Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa mmoja wa viongozi wakuu serikalini waliohudhuria sherehe za kwanza za kuhitimu kwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Ol'Lessos, kaunti ya Nandi. Profesa Kindiki akichukua fursa hii kuwapa vijana ushauri, akisema ni wajibu wa kila mmoja, awe kijana au mzee, kupigana na ufisadi ili kukwepa urithi wa ufisadi kutoka kwa wazee hadi vijana.
I know many young people, they complain about corruption, they complain about I don't know what, but they themselves are just waiting for an opportunity to be corrupt. Yes? So we must condemn intergenerational corruption. Can I repeat that? We must condemn intergenerational corruption. Corruption by the old people is corruption and it is bad. But also future corruption is bad because it will destroy our country tomorrow.
Akiongeza kuwa kwa muda wa miaka miwili iliyopita, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na changamoto katika kuhusiana na vijana, hasa kuhusu jinsi inavyoongoza taifa hili, akidokeza kuwa wanatafuta mbinu za kuhusisha vijana katika masuala ya kitaifa bila ya taharuki yoyote.
And we had some challenges, especially in our engagement with young people who had very legitimate concerns about how we run government, about corruption, and so forth. But other than the legitimacy of the issues, we are also concerned on how we can change our way of engaging as a country, young people and older people, people in government, people out of government, without violence, hatred, division, and destroying the economy.
Wapo baadhi ya vijana wana ujuzi wa kutengeneza na kutoa huduma husika, japo hawana stakabadhi na vyeti vya kuashiria kazi wanayofanya. Kiongozi huyu akibaini kuwa serikali imeleta mpango utakaohakikisha vijana wanapokea vyeti hivyo husika.
We have passed, Cabinet has passed a policy on a policy that allows the recognition of prior learning. There are many skilled people, crafts people. They can actually put together a table, but they don't have any carpentry qualification. Right now, it is possible for such people to come here. So they come for a very short period of time, they get their certification, and through what we call recognition of prior learning.
Kindiki alikuwa ameandamana na waziri wa elimu nchini Julius Migos pamoja na gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang.
We have rolled out the dual training policy where our trainees will spend 50% of their time in college and 50% of their other time in industry.
Isaac Musyoka, Undugu TV.